Mambo vipi Brian?
Eh bwana, mambo safi sana. Vipi habari za kazi?
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Yes, naona umetokea kitumishi kabisa.
Ya kitumishi zaidi.
Yeah. Kwanza Brown, wewe ni mzaliwa wapi? Kwa sababu mimi nimezoea kukuona tu kwenye gospel lakini sijui ni wa wapi wewe.
Eh bwana, mimi ni mzaliwa wa Arusha. Ya Arachuga ndo tunaita hivyo Arusha. Yes.
Yes. Kwa nini ukaamua kuingia kwenye gospel?
Ya nimeamua kuingia kwenye gospel kwa sababu kama tunavyojua hii ni wito, yani kiutumishi. Mungu kaniita, kapata wito wa kumtumikia Mungu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko ndani tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimeamua nimeingia kwenye gospel kwa wito wa Mwenyezi Mungu yani. Naam.
Mara nyingi sana huwa watu wakinavyoingia kwenye gospel huwa kuna au tunavyoona mtu anaingia labda kwenye issue fulani hata kama ikiwa ni Bongo Fleva, tunaona anaeleza kwamba mimi mtu fulani amenivutia na mimi kuingia huku. Wewe vipi? Ni nani alikuvutia mpaka ukaamua kuingia kwenye gospel?
Kwenye gospel kuna waimbaji wengi ambao wamenivutia, lakini nimekuwa sana nikimfuatilia Christina Shusho, kina Bahati Bukuku. Naam, wani waimbaji tu wengi ambao wamekuwa wakinivutia.
Vipi kuhusu hawa wasanii wapya ambao mara nyingi tunaona sasa wanafanya vizuri, akina Lwoga, akina Gozbert, hawa pengine ni ambao naweza nikasema ndo kizazi chenu hiki sasa. Unaoneje wewe kwa mtazamo wako?
Naam. Yaani kiukweli ni kwamba niseme ni waimbaji ambao wanafanya vizuri sana, wameleta revolution, wameleta mapinduzi kwenye gospel. Niseme tu kwamba Gozbert, Joel Lwaga inawakubali sana kazi wanaoifanya na wanatupeleka kimataifa zaidi, mziki wetu uweze kufika mbali, uweze kufika duniani. Yes, nawakubali sana.
Unajiona wapi sasa? Unajiona wapi baada ya miaka miwili au mwaka mmoja mbele? Kwa sababu unaona ushindani ni mkubwa, vijana wengi wanacharuka na wanafanya kazi nzuri zinaonekana.
Naam, swali zuri. Ya, ninashukuru Mungu kwanza kabisa, ninamwamini Mungu ya kwamba yeye aliyeniita kuna vitu vikubwa ambavyo ameweka ndani yangu. Kwa hivyo mi najiona East Africa nifike mziki wangu kwanza, nifike East Africa, Africa nzima. Najiona yani wa kimataifa. Najiona nikiwa nimefika mbali, kwa uwezo wa Mungu nitafika mbali.
Okay. Kuna changamoto kidogo. Unadhani kwa mtazamo wako kati ya muziki wa gospel na hii wa kimataifa hii kama Bongo Fleva, ni muziki upi unaona kuna ugumu zaidi katika ufanyaji kazi?
Safi, swali zuri pia. Niseme kwamba mziki wa Bongo Flava naweza nikasema ni mrahisi sana yani. Siwezi kulinganisha mziki wa Bongo Flava na gospel kwa sababu mziki wa gospel, mziki wa injili yenyewe, gospel maana yake ni injili yani, mziki unakuwa unaishi. Kwa mfano tukisema kwamba Bongo Flava ni mziki ambao mtu anaweza akaimba wimbo leo, wiki moja umeisha. Kwa mfano tunaona mifano iliyo hai kabisa kwamba watu wanatoa nyimbo, mtu anatoa nyimbo wiki moja hauwezi tena kuisikiliza, lakini ukimsikiliza mwimbaji kama Gozbert mpaka aliitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais. Kwa sababu anakuambia huwezi kushindana na mwanadamu, ujumbe ule unaishi. Lakini wimbo kama ukisema leo inama inama,
Wimbo gani huo?
huwezi ukawa unaishi, siku mbili umeisha. Kwa hiyo mimi nasema kwamba gospel ni mziki ambao unatakiwa utulie na Mungu kwanza, ufanye maombi. Ni mziki yani mgumu, unahitaji utulie. Kwa hiyo Bongo Flava ni mziki rahisi, huwezi kulinganisha na gospel.
Lakini tumeona hata wasanii wa nao walishawahi kuitwa hawa Bongo Fleva wamekuwa wakiitwa Ikulu. Hii ina maana pia huenda rais naye anausikiliza nyimbo zao.
Ya, sijamaanisha kwamba hawaitwi Ikulu, ila ukiangalia katika nyimbo ambazo wanakuwa wanaitwa Ikulu ni zile nyimbo ambazo wameimba inspiration, yani nyimbo zile ambazo zina maadili. Kuna nyimbo zingine ambazo hata wafanye vipi hawezi kuitwa Ikulu, naamini hilo. Lakini wakiimba nyimbo ambazo haswa,
Kama wimbo gani labda ungetoa mfano ambao unahisi huu rais hawezi kucheza hata siku moja au kuimba?
mimi namwamini rais wetu hawezi kucheza nyimbo ambazo zinavunja maadili, unaona kwamba zina, yani ambazo hazileti maadili katika jamii. Hata mwenye mheshimiwa alishawahi kuzungumzia kwamba watu wasitoe nyimbo ambazo hazina maadili.
Unaweza ukautaja hata mmoja?
Wimbo ambao naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kuucheza, wimbo wa Kwangwaru yani. Wimbo ule naamini kabisa hawezi kuucheza kwa sababu hauna maadili yani. Unaona? Wimbo kama ule huwezi, hata nikiweka nyumbani naamini kabisa wazazi wanakataa. Kwa hiyo ni wimbo hivyo, ni nyimbo ambazo Kidogo zimekaa kama kihuni, yani zina namna fulani ya kuhamasisha. Unamwambia mtu inama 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 ili iwaje. Kwa hiyo naamini hizo nyimbo Mheshimiwa Rais hawezi kucheza nyimbo kama hizo.
Na ni msanii gani wa Bongo Flava ambaye unaamini akiingia kwenye gospel huenda akafanya vizuri zaidi kuliko kwenye Bongo Flava?
Msanii ambaye yuko kwenye Bongo Flava ambaye akiingia kwenye gospel atakuwa mzuri zaidi. Kwanza kabisa, wa kwanza kuna mtu anaitwa Ben Pol. Ben Pol yani yule ni msanii ambaye kabisa kihalisi angebidi awe kwenye gospel. Yule akiingia kwenye gospel atafanya vitu vikubwa sana, kule anapoteza muda. Angebidi aje huku afanye kazi ya Mungu. Yule ni mtumishi wa Mungu aliyetekwa, na hisi kule ametekwa, aje huku tufanye kazi ya Mungu. Yule ni mtumishi, ana sauti nzuri na inaonekana kabisa vitu hata anavyofanya, inabidi akae huku kwenye gospel, namshauri hivyo.
Tunajua tayari umeachia wimbo mpya na tayari of course unapatikana mitandaoni, nimeona pale Usilie. Wanaweza kaupataje mashabiki wako pengine ili waweze kupata vizuri na mawasiliano yako au labda akaunti za kijamii, hiyo akaunti zako za mitandao ya kijamii ili waweze kukufollow huko na pia waweze kuangalia kazi zako nyingine ambazo unazifanya.
Okay, mimi jina langu nalotumia kwenye social media ni Brian Nyiti, yani Brian, Brian Nyiti, ambapo kwenye YouTube unaandika Brian Nyiti utanipata, lakini pia kwenye Instagram unaandika Brian Nyiti underscore. Hapo unaweza ukanifollow, utakuta linki pale ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube. Lakini pia kwenye Facebook ni Brian Nyiti hiyo hiyo, ambayo pia na kwenyewe nimeweka linki pale, unaingia kwenye YouTube. Kwa hiyo ndio hilo jina nalotumia. Lakini pia kama utahitaji pia kunipigia simu, ukihitaji kunipigia simu 0715 078 204 au kwa mtandao wa Airtel 0784 52 39 69. Hapo unakuwa umenipata vizuri. Tufanye huduma, tufanye kazi ya Mungu, mikutano, semina, matamasha, tupige kazi ya Yehova.